Eti umekataa nini, umekubali nini? Tungekuwa sisi sasa, taarifa kwa umma siku ile ile tano. Kauli zile tungeongea sisi.
Mashabiki wa Simba.
Sisi hapa tungeambiwa tumeshakosea, tumeenda kinyume cha utaratibu wa klabu yetu, taarifa kwa umma tano zingetoka. Watafutwe na jeshi la polisi. Mimi nakwambia kauli alizoongea kiongozi mkubwa wa bodi tungeongea sisi. Ungesikia taarifa kwa umma, hao wakamatwe, sawa, wapelekwe sehemu ili wakajajiwe kwa nini wamezungumza hayo wameongea. Lakini kwa sababu kaongea yeye, kuko kimya, hakuzungumzi chochote. Sawa, kuko kimya, hakuzungumzi chochote. Mbona unaingia kwenye kamba sio ya kwako? Lakini ninachokiamini mimi, Jeruti hajaenda kula urefu wa kamba ya mtu, ameenda kula urefu wa kamba yake, kwa sababu ameingia wenyewe mikataba kwamba tujengee uwanja, atatununulia mchezaji, atatuletea basi.
Ni bonus hizo ambazo yeye
Ni bonus ambayo atavifanya kwenye mkataba wake. Leo ameanza kufanya, mmeanza kutoka, mnatoa, mnapiga miruzi. Haya miruzi mnampigia nani? Sababu miruzi mingi huwa inampoteza mbwa. Sasa wao wanataka kumpoteza Simba sasa. Baada ya kuingia msituni, Simba atembee barabarani agongwe na gari. Sasa hiyo miruzi zinaenda kumpoteza Simba, asipite kwenye msitu, apite barabarani ili agongwe na gari. Kwa sababu sio sehemu yake, sehemu yake ni msituni. Ndio hiki kinachoendelea. Kwa hiyo binafsi hii miruzi inayoendelea inawezekana tukaja kukosa ubingwa, na tukikosa ubingwa sisi tutajua mchawi wetu ni nani.
Mchawi nani sasa?
Kama tutakosa ubingwa msimu huu, habari tunaambiwa siku na maduka.
Nyie dalili mnaziona.
Sijui watu wanasema humu wana nini wao? Wanasema wana nani? Wana jasusi wao. Sisi jasusi tutamjua muda mfupi ujao. Ambaye sisi atatufanya tukose ubingwa. Yeye Magoli si ashai kusema kwamba wakati Simba ikifungwa kuna watu wanafanyaje? Wanachekelea. Mpaka akasema kwamba kuna watu wana matatizo ya afya ya akili na viongozi wenzake ndani ya Simba. Sasa tukikosa ubingwa msimu huu tutajua nani mwenye matatizo ya afya ya akili, nani jasusi, tutajua msimu huu. Sababu mpaka sasa hivi unaona Jonathan Sowah muda wowote na wakati wowote hayupo tena Simba Sports. Nimesikia kashapeleka taarifa, kashapeleka barua yake kwamba ya kuvunja mkataba. Na ukimuona Nicky Jeyala na post, ujue hicho kitu ni official. Hajawahi kukosea yani. Yaani yule habari za romance hana. Yaani ukiona anakipost kitu, manake ni official hicho. Kwa hiyo muda wowote na wakati wowote taarifa kwa umma itatoka kwamba Jonathan Sowah asante kwa kushiriki. Si hasara hiyo. Kasajiliwa kwa mbwembwe, kachana mpaka picha ya baba, lakini mwisho wa siku huyo anaondoka. Je, Mukwala angeuzwa? Kama huyu angejulikana kwamba hatutoweza kuwa naye mpaka mwisho wa msimu, Mukwala singebaki anasaidia Simba. Tunabaki na steka mmoja wa ndani, steka wa kigeni hatuna. Wakati timu inashindania ubingwa, tushakosa kimataifa, tushabaki hapa nyumbani. Sasa binafsi na hapa tukose, tunaenda kuzungumzia wapi? Na timu la nyuma mwiko limeoza hii. Maana sio limekufa, limeoza. Eti kumetoka kwenye alama 5. Tumekuja mpaka kwenye alama 3. Imekuja alama 1, zikaondoka. Sawa, zikarudi tena 3. Wewe umenielewa? Zikaja tena 5 zikaondoka. Sawa, zikarudi alama 3, alama 1. Leo zimerudi tena alama 5. Sasa si mchezo wa kuigiza huu.
Leo 8.
Si kama tunacheza filamu.
8 bila kucheza mechi.
Najua ni 8, napiga hesabu ya kipolo yani. Na maana kama tukipoteza kile kipolo ndo napiga hesabu ya alama 8. Lakini mpaka sasa target yangu inanisomesha alama 5. Hizo alama 5, alama 8 kwa sababu tayari wametuzidi michezo. Lakini tukiwa sawa maana yake ni alama 5. Lakini tukipoteza ndo zitakuwa hizo 8. Lakini hizo 8 sizipigii hesabu. Kwa hiyo maana yake hii ni filamu inaendelea. Sasa hii filamu itakuwa mwisho wake wapi? Haujaona mashabiki walivyomuita Ahmed Ally pale jana? Ahmed njoo, Ahmed njoo, lakini kuona kwamba yule ni msemaji mkarimu, alotutuku. Sidhani kama kuna kiongozi mwingine angeitwa vile angekuja. Kwa mechi ya jana jinsi ilivyokuwa. Sidhani kama mshabiki atakuita kiongozi unaweza ukaja. Kwa sababu huwezi jua wananiitia nini. Unaweza ukafika pale watu wakakulamba makofi. Wewe angesogea, lakini Ahmed Ally kafikiria mimi ni mtu wao na nipo nao muda wote, kaona mimi sina shida na kasogea. Na jamaa alikuwa anawaka kweli kwenye kipaza sauti, lakini kasogea na anampa yale ya kwake ya moyoni ya kuyafikisha ndani kwenye management, kupeleka kwa wachezaji, ujumbe ufikishe msemaji, na msemaji akawaelewa na akawaambia basi mjitahidi Jumapili tukutane tena hapa. Wakamwambia mapema tu, sisi tuko hapa uwanjani. Utapata msemaji gani kama yule? Anaweza kuwa na moyo mgumu kama jiwe. Maana yule ana moyo mgumu kweli. Timu ishatoa sare na watu washatoa viingilio vao vikubwa, afu matokeo hawajapata. Mechi mbili mfululizo sare, wao wanakuelewa. Lakini wanacheka na wewe baada ya kuwa na jaziba, wana tempo inapungua, lakini wanacheka na wewe. Kwa hiyo nadhani ni msemaji ambaye ametukuka na anaendelewa kupewa nguvu ndani ya Simba, na aendelee kupewa baraka ndani ya Simba, endelee kuwa na Simba yetu. Lakini naamini binafsi hiyo misuli ambayo mnatunishiana ndani, hiyo yenyewe ndio inaifanya Simba msimu huu iende kakose tena ubingwa mara 5. Lakini hatutokubali. Tukiona tumekosa ubingwa tu, basi mtajua sisi tutapita na nani. Watu sio wanasoma albadili. Sawa, wale wanaohukumu Simba ili wahukumiwe. Sasa sisi hatusomi alobadili. Sisi tukusubiri tu, tumekosa ubingwa, tunajua sisi tukamate mtu wetu, wewe ndio unatufelisha. Hakuna cha jasusi wala nani. Wewe ndio unatufanya sisi tukose ubingwa mara 5. Timu ina kila kitu inakosa ubingwa.
Ambayo ni nani?
Siwezi kumtaja leo, ila tukishakosa ubingwa msimu huu. Yaani ukiona ubingwa tumeukosa, sisi ndio tutajiri na huyo mtu wetu. Tushamjua, tushamtia kwenye kabati, tumemficha. Tunasubiri sasa tukose ubingwa.
Nani huyo ambaye yuko upande wenu?
Huyo ambaye anasemekana kuna jasusi, sisi anatoa taarifa. Sisi tayari tushamjua.
Ambaye yuko upande
Sisi wenyewe wana Simba tayari tushamjua, tumemweka kwenye 18. Tunasubiri sasa ubingwa tuukose.
Kwani nini kinaifelisha Simba?
Kutokuwa pamoja ndani. Hicho ndio kinasababisha sisi kutufelisha. Kwa sababu angalia timu ambayo unaiona kabisa hii iko zofu hali, ishaporomoka kutoka kwenye alama 5 mpaka 1. Na wewe tena unaenda unarudi tena, zile 5 zinarudi pale pale. Kwa timu hii iko zofu hali. Kwenye ile mipango yao kuna baadhi ya timu msimu zimeanza kugoma. Maana ndio mwanya sisi kufanyaje? Kwenda kuwa mabingwa. Sasa mwanya huu tukishindwa kuutumia, tunataka tutumie mwanya gani? Eti sisi tushindane na huyu mwenye hela ya mboga? Yaani awe na mipango mikubwa nje kuliko sisi. Inawezekana? Kwa Simba hii ambaye inaheshimika bara la Afrika, tushindwe kuheshimika kwenye ardhi yetu ya Tanzania? Hicho kitu kwa msimu sisi hatutokubali. Kama wale walisema kwamba Simba akaendelea kuchukua ubingwa hapa wataenda kwa mama, sisi hatuendi kwa mama, hatuendi kwa bibi, kwa mjomba wala kwa shangazi. Tutamalizana wenyewe. Sisi hatuendi kokote, tutamalizana wenyewe. Tushamjua ambaye adui yetu mpaka sasa hivi tushamjua.
Mbona kama vitisho hivi?
Hakuna cha vitisho, tunasema ukweli. Hatuwezi kukubali kuumia kirahisi rahisi. Sisi tushamjua mtu wetu, msimu ukiona umeisha tumekosa ubingwa bwana wewe tuache. Yaani hakuna namna, wewe tuache. Kaangalia maisha sehemu nyingine, tuache kwenye timu yetu. Kwa hiyo tushamjua adui yetu, tunasubiri muda tu. Sasa waendelee kutunishiana misuli, waendelee kugombana, kugombania ulaji ndani ya Simba, afu sisi tukose ubingwa. Watajua kwamba sisi ni watu wa namna gani.
Kumbe mashabiki wa Simba mnaumia hivi?
Kwani nani anaojua kama haumii? Kuna wazee wanaona wanaenda uwanjani pale mpaka wanalia. Mzee wa miaka karibia 60 70 analia pale, ana wajukuu zake nyumbani. Huoni kwamba ile ni udhalilishaji mpaka anafikia kulia? Watu wanaumia, ila sisi wengine hatuwezi kulia kutokana na maumivu yetu yana utofauti na watu wengine. Tuna ule uvumilivu kwenye mioyo. Kwa hiyo tukifungwa tunasema ni matokeo ya mchezo, lakini tunajua kwamba hapa sio matokeo ya mchezo tu. Kuna michezo nje ya mpira inachezwa. Kwa sababu nyuma mwiko walipomaliza mechi yao dhidi ya Pamba tu, Alikamwe kapost, anakuambia tushamaliza mechi yetu, akili yetu yote na mawazo yetu yanahamia wapi? Arusha. Wamefanikiwa hawajafanikiwa? Wote kuniambia tu alikuwa maneno tu ya kawaida.
Na amesema kuna mlio mmoja bado hawajausikia.
Wanaotaka wao ulia, lakini mlio wanaotaka wao hautosikika kwa sababu huyu ambaye anawapa wao zile za ndani, ambaye anachukua siji nyeti za watu, sisi tutamjua, tutamkamata tu. Hatutomwacha salama kwa sababu tumeshaamua msimu huu tunahitaji ubingwa, hatuhitaji kitu kingine. Kwa hiyo watu wakitaka kugomba,
Nadhani ni mlio gani ambao bado hawajasikia?
Hakuna mlio, mlio utakuwa wa kwake ndio ndolobaki. Mlio wanaotaka yeye utakuwa wa kwake na atalia, kwa sababu msimu huu binafsi sisi hatutaki kucheka na mtu. Ndio maana nimekwambia ukiona tumekosa ubingwa, sisi ndo tutaenda kudili na huyo mtu.
Anasema tayari mingine ashaanza kuisikia, viongozi wanatuhujumu. Kazungumza Dr. Mo, ndani ya Simba kuna mpasuko, anazungumza Dr. Mo. Simba wakae kwa pamoja, GB 64. Mke wa Simba yule naye anasema Simba Sports unajua bado ile spirit hakuna, na ameomba kabisa kama Yanga atafanikiwa kutoa ubingwa yeye asimame.
Engineer mbebe ampakie kwenye lile gari kama mchome. Amie tu kama kaona huko pazuri, amie tu. Lakini kwa mimi mwana Simba mwenye uweledi niliotukuka, siwezi kufikia huko kusema kwamba mpaka sasa hivi nikate tamaa kwamba ubingwa haupo. Ubingwa bado upo, lakini na sisi wana Simba, hasa wanachama, mshabiki jukumu lake alishalitimiza la mchezaji wa 12 kwenda uwanjani.
Umiza sana unahama tu.
Sawa, kwenda uwanjani na kwenda kuisupport.